Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Wakati Tanzania, Afrika na dunia ikiomboleza kwa masikitiko makubwa kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kumbukumbu zinaonyesha kwamba Rais Magufuli tayari alishaeleza wapi atakapozikwa na si mahala pengine bali ni Chato alikozaliwa. Katika matamko yake aliyoyatoa mara kadhaa, nikimnukuu mojawapo, alieleza kwamba nikifa nizikwe nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Sikujua kama nitakuwa rais, nilisema marais wakifa tutawazika Dodoma. Sasa rais nashangaa na mimi nikifa nizikwe kwa Wagogo, alihoji Rais Magufuli. Lakini mara ya mwisho akizungumza kwenye msiba wa rais mstaafu Mzee Mkapa, Rais Magufuli aligusia swala hilo na kueleza kwamba yeye atazikwa Chato.
Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu.
Ndio maana mnaniona hata mimi.
Miaka miwili mitatu, Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema, wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu likatokea la kutokea, nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato. Kwa hiyo nikaona hilo eneo labda atazikwa Mzee Malecela kwa sababu yeye ni Dodoma kwao, na kwa sababu hatalitumia lote lile eneo nikawarudishia wananchi wa Dodoma walijenge, kwa sababu hakuna hata mmoja anayetaka kuzikwa Dodoma. Kila mmoja anataka azikwe kwao. Alianzisha huu utaratibu ni Mzee Mkapa. Kwa hiyo Mkapa alipenda kwao.
Aidha, kufuatia kifo hicho cha Rais shupavu Dr. John Pombe Magufuli, viongozi wa mataifa mbalimbali wametuma salamu za rambirambi na zinaendelea kumiminika kila kona ya nchi na dunia. Miongoni mwa waliotuma salamu za pole na rambirambi ni Rais wa Venezuela Nicolas Maduro, ambaye ametuma salamu za rambirambi kwa watu wa Tanzania kufuatia kifo cha Rais John Magufuli. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje inasema tunasimama na ndugu zetu wa Tanzania. Balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald Wright yeye ametuma salamu za rambirambi kwa Watanzania kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa niaba ya watu wa Marekani. Anasema, ninatuma salamu zangu za rambirambi kwa kila mmoja aliyeomboleza kifo cha Rais Magufuli hii leo. Ifahamike kuwa Marekani iko pamoja na Watanzania katika wakati huu mgumu. Alafu yuko Raila Odinga, yeye alikuwa waziri mkuu nchini Kenya na kiongozi wa upinzani. Raila Odinga ametuma risala za rambirambi kwa familia ya Rais John Magufuli na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Raila Odinga amemtaja marehemu kama kiongozi aliyejaribu kuimarisha hali ya raia wa Tanzania. Amesema kwamba Rais Magufuli amekuwa rafiki yake wa muda mrefu na kwamba amekuwa kando yake wakati mgumu alipomhitaji. Amesema kwamba tangazo la kifo chake amelipokea na huzuni kubwa, akiongezea kwamba anasimama na familia ya marehemu wakati huu wa maombolezo. Kiongozi huyo amesema kwamba kwa miaka kadhaa iliyopita ameshirikiana na Rais Magufuli haswa katika kuiunganisha Afrika Mashariki kupitia miundo msingi. Amewataka Watanzania wote kusalia watulivu na kufuatia utamaduni walioachiwa na Rais wa kwanza wa taifa hilo Julius Nyerere na viongozi waliofuata katika kukabidhiana mamlaka kulingana na katiba ya taifa hilo. Watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa na serikali wameelezea hisia zao na namna walivyopokea taarifa za kifo cha kiongozi huyo ambaye ni rais wa awamu ya tano wa taifa hilo. Miongoni mwao ni waziri mkuu wa zamani wa taifa la Tanzania Frederick Sumaye, ambaye wakati huo akiwa waziri mkuu Rais Magufuli alikuwa kwenye nafasi ya naibu waziri na baadaye waziri katika wizara ya ujenzi. Sumaye anaeleza alivyopokea taarifa ya msiba huu mzito. Anasema, mimi niliziona taarifa hizi kwenye runinga nikashtuka kama sio kitu cha kweli, na mwanzoni watu walinipigia simu nilisema siamini kama ni kweli, lakini sasa ninaamini ni kweli. Ni taarifa imenishtua sana, ni taarifa imenisikitisha sana kama taifa, kwa sababu taifa kupoteza rais ambaye yuko kwenye kiti sio jambo dogo. Rais Magufuli wote tunamjua ni mchapakazi, ni msema kweli, na lile alilolisema ndilo alilotenda. Tumesikitika sana kumpoteza kiongozi wetu huyu, rais wetu mpendwa, lakini ndiyo kazi ya Mungu. Mheshimiwa Sumaye amekuwa kwenye serikali kwa kipindi cha zaidi ya miaka 25 na amehudumu kama waziri mkuu, na ametaja Rais Magufuli kama mtu ambaye haogopi kufanya maamuzi. Nimepokea taarifa za msiba wa Rais Magufuli kwa masikitiko makubwa. Nimemwona makamu wa rais akitangaza msiba huu na vile vile nimempigia simu ya kumpa pole, kwa sababu sasa kwa mujibu wa katiba yetu yeye ndiye rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya muda mfupi atakula kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni majukumu mazito sana kwake, na pia msiba huu ni mkubwa sana. Kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi natoa pole kwa mama yetu Janet Magufuli na familia nzima ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Natuma salamu zangu pia za rambirambi kwa makamu mwenyekiti wa CCM na wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa taifa. Hiyo ni taarifa ya Zitto Kabwe aliyoitoa kwa vyombo vya habari kwa niaba ya chama. Bwana Zitto Kabwe amemzungumzia Bwana Magufuli ambaye amekuwa kiongozi wa nchi yao katika nyadhifa mbalimbali, na kwa hakika alitekeleza wajibu wake kwa juhudi kubwa. Taifa litamkumbuka kwa mchango wake kwenye maendeleo yetu. Katika mataifa mbalimbali, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson yeye ameelezea kusikitishwa na kifo cha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Amekuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza duniani kutoa salamu za rambirambi baada ya kutangazwa kwa kifo cha Magufuli. Fikra zangu zipo na wapendwa wake pamoja na Watanzania, amesema kupitia mtandao wake wa Twitter. Kulingana na katiba ya Tanzania, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ataapishwa kuhudumu kama rais mpya ili kukamilisha muda uliosalia wa muhula wa miaka 5 wa Magufuli ulioanza mwaka jana. Kadhalika, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom ametuma salamu za rambirambi kwa Watanzania na serikali ya nchi hiyo kufuatia kifo cha Rais Magufuli. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Tedros amesema shirika hilo limewaweka Watanzania pamoja na familia ya Rais Magufuli wakati huu mgumu.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.